Waziri wa fedha wa kaunti ya Mombasa Mariam Mbaruk akiwa ameandamana na maafisa wenzake walifika mahakamani kujieleza kuhusu kesi iliyowasilishwa na wakili Robinson Malombo. Katika uamuzi wake, Jaji Erick Ogola ameitaka Wizara ya Fedha kumlipa wakili huyo shilingi milioni 21 chini ya muda wa siku 10, la sivyo wakamatwe na kufungwa jela.
Honestly, with the budgetary constraint the County of Mombasa has at the moment, we are not in a position to pay those pending bills.
Serikali ya kaunti aidha inasisitiza kwamba haiwezi kumlipa wakili huyo, ikidai kwamba alihudumia manispaa na wala sio serikali gatuzi.
Yes. You are
Wakati huo huo, kesi ambayo imekuwa mahakamani kwa muda wa miaka 5 leo imefikia tamati baada ya mahakama kuitupilia mbali. Kesi hiyo ilikuwa ya jamaa aliyedai kwamba dadake alichukua mali ya familia. Katika uamuzi wake, Jaji Sila Munyao amemtaka Jan Mohamed ambaye ni nduguye Zahara Pote kuondoka kwenye nyumba aliyodai kumiliki, akisema hakuwa na ushahidi wa kuonyesha kwamba yeye ndiye mmiliki halali wa nyumba hiyo.
Fighting after 5 years, at last I will retire in peace back home.
We are filing an appeal immediately and we will pursue it to the very best of our ability.
Hata hivyo, mahakama imempa Jan Mohamed miezi 3 kuondoka katika nyumba mbili alizodai kumiliki.
In default of so doing, eviction to issue against him. Costs of the suit is awarded to the defendant.
Zahara kwa upande wake anasema alinunua nyumba hizo alipokuwa akifanya kazi Uingereza kama mwanajeshi, huku akimshutumu nduguye kwa kumhangaisha na kutaka kumpokonya jasho lake. Mahakama hata hivyo imemtaka Mohamed awasilishe hatimiliki halali endapo yeye kweli ndiye mmiliki wa nyumba hizo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.